Naam, mchezo umetamatika baina ya Kagera na Young Africans na Young Africans kupata ushindi wa bao 2-0. Hapa ndipo Kibanda Umizi anazungumza na washabiki wa The Young Africans ambao bado wamepata ushindi wa bao 2-0. Tuzungumuze kidogo. Njoo, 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 njoo. Njoo tuzungumuze. Mambo vipi? Mambo vipi kaka? Ubaya Ubwela uko ndani. Mambo vipi kaka?
Poa shokari.
Njoo tuzungumuze hapa.
Ndio.
Kwema.
Kwema.
Simama hapa, angalia kamera. Fresh kabisa.
Sawa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wapinzani wao leo wamepata ushindi wa bao 2-0.
Simba bingwa.
Kwa nini ya Simba?
Mnyama bingwa, hamna mpira humo. Kama chandimu, hamna mpira humo.
Kwa hiyo leo performance yako chini sana, performance yao.
Yaani kama ndo Selenge ndo hii. Mnyama bingwa msimu huu. Yaani ajitafuta fana kwa bingwa vile vile. Hivyo yani.
Performance yao haijaridhisha leo.
Hamna kitu humo. Kuna mpira kuna nini?
Mzize kaingia kambani, angalia kamera.
Mnyama bingwa, mnyama bingwa.
Angalia kamera kule, Mzize kaingia kambani.
Mnyama bingwa.
Mambo vipi?
Huyu hana lolote huyu. Huyu mshabiki wa Simba hana lolote huyu.
Leo umepata ushindi wa bao 2-0.
Na bado tunatamba tena bado.
Umefurahishwa na performance ya leo? Kabisa.
Sana kabisa.
Mzize kaingia kambani tena.
Nani Max Nzengeli kaingia kambani tena hivyo hivyo.
Dube leo kakosa nafasi nyingi sana zimetengenezwa.
Mpira ndio ulivyo, lakini ubingwa wetu.
Alama 3 na goli 2.
Eh.
Hii inaashiria nini kuelekea michezo inayofuata? Maana yake wapinzani wenu wana alama 6 goli 7.
Bado mapema sana. Yaani bado mapema sana.
Okay, shukrani. Mambo vipi?
Safi vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh kabisa.
Umefurahishwa na performance ya leo?
Furahisha sana.
Ubaya Ubwela au?
Yaani ubaya ubwela wapi? Kwani wao hawaogopi?
Uogopi?
Ah, wao hawaogopi.
Ila leo umecheza chini sana tena.
Una mechi hazifanani. Sisi tunachotaka pointi 3 muhimu. Sio kucheza. Pointi 3 muhimu zipatikane basi.
Kwa hiyo tafsiri ya magoli haipo tena, ni point 3 muhimu.
Akija vibaya mtu tunamtia nyingi. Sisi tunachotaka tupate pointi 3 muhimu kulingana na timu letu linavyocheza. Sio kila mechi utashinda goli nyingi. Wao watani wameshinda goli nyingi baadhi ya mechi, ila nao kuna mechi watashinda kamoja. Umeona?
Inaonekana mko chini sana hii leo.
Na hakuna, hatupo chini. Sisi tuko vizuri. Wewe umeona mpira tulivyocheza? Hapana, sisi tuna formula nyingi. Umeona hata hii ya leo nayo ni staili.
Au staili nyingine?
Hiyo ni staili nyingine, mapigo mapya kwenye ligi hii tunaingia nayo sasa hivi.
Haya mapigo yanaitwaje haya mapigo mapya?
Haya mapigo yanaitwa mdogo mdogo.
Juu kabisa.
Yaani mdogo mdogo. Mdogo mdogo tuna mega, tunachukua pointi 3 tunatulia. Ila tukiwasha moto, ni 9, 6, wakija vibaya 10, wenzetu wakija vibaya hao wanaojiita ubaya ubwela 8.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo moto bado hujawaka.
Moto bado ndo tunaanza hivi na 2, mechi ijayo tunapiga 3, mechi ijayo 4, 5 mpaka 6 mpaka 7.
Vipi performance ya Dube?
Performance ya Dube mimi nashukuru Mungu amecheza vizuri, nafasi waga zinatokea kwenye mchezo unakosa. Tunaona wakina Messi, wakina Ronaldo wanakosa nafasi za wazi. Hey.
Kwa hiyo Mzize na Aziz Ki leo walikuwa wako chini sana. Hii ni uchovu wa safari au
Hapana, mchezo tu sema kulingana na mechi walizozicheza. Imetokea tu hivyo, wamecheza hivyo. Mimi naamini mechi zijazo watakuwa sawa tu.
mchezaji gani alokufurahisha leo kwa performance yake?
Mi mchezaji alionifurahisha kwanza, cha kwanza mi Boka. Umeona pia Max Nzengeli siwezi kuacha kumsifia kwa sababu ametupa ushindi.
Okay, shukrani sana.
Haina shida bwana.
Asante. Mambo vipi?
Ah, safi mzee.
Kwema.
Wema.
Mbona kama umetahamaki hivi?
Ah, ubaya ubwela. Ubaya ubwela baba.
Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela. Sema mimi nachoshukuru sana. Kwanza watani wako vizuri, isipokuwa baadhi tu wachezaji mmoja mmoja leo hawajaonyesha kiwango. Ila ningependa kupeleka mimi kwa golikipa wa Kagera kacheza vizuri sana leo kwa sababu attempt nyingi kazionyesha. Kasevu nyingi. Unamwona Prince Dube anapata nafasi kama zile, siwezi kumlaumu sana. Ni mchezaji bora mzuri. Leo hakuwa tu na fitness nzuri, lakini ni mchezaji poa, safi sana. Nawaambia wenzetu hao wakutane na sisi hiyo tarehe ngapi? Aisee kinawaka.
Kwa performance hii.
Ah, hii ya kitoto sana. Sema mpira ulioonyesha hapa, sijajua kwamba ni safari au la, lakini mpira ulioonyesha leo wakina Ziki, baadhi ya wachezaji sio mpira mzuri. Unamwona hata nani huyu nani Zouzoua hajaonyesha kitu kabisa, sio ule mtu ambaye nimemuona kidogo kaonyesha ni Max Nzengeli, anakuja huyo mtoto Clement Mzize, nampenda sana yule kijana, ni mchezaji mzuri, Anacheza vizuri. Kwanza ni mwelewa, ni mchezaji ambao unaona kabisa mwalimu anamfundisha, anafundishika. Alafu kuna mchezaji mmoja wa Kagera huyu mnamuita Nasolo nani kiungo Kapama.
Nasolo Kapama.
Asiye kakamata kiungo Aucho hajaonekana wala huyo sijui anamuita Mdasili. Bwana yule kakamata kila kitu pale. Aba say nashukuru bwana. Ya.
Tumalize na hii.
Ndio.
Clatous Chota Chama.
Aise, ni yule mwamba nampenda sana. Ila bado mwalimu amwamini tu. Amwamini ataingia mdogo mdogo. Ni mchezaji mzuri. Siwezi nikamkatalia. Ni mchezaji mzuri, anaonyesha kitu na unaona kabisa akichukua mpira kuna kitu anakionyesha. Ni wachezaji wazuri. Siwezi nikawazungumzia vibaya na nini. Wana wachezaji wazuri safi, lakini hao mwamba wanaokuja watoto watoto hao. I say, kuna huyu mtoto anamuita Chazi nani hawa?
MVP wa Ivory Coast.
Bwana yule ni invisible killer. Unasikia invisible killer? Yule ni hatari, ana majina karibu ni matatu. Invisible killer, silent killer. Sijui tutamzungumzia na kingine hapo. Hatari sana yule mwamba.
Alama 6, goli 7. Wapinzani wenu alama 3, goli 2. Hii inawapa nguvu gani kuelekea michezo na
Ni nguvu kubwa, ni nguvu kubwa sana. Ni nguvu kubwa sana kwa performance walioonyesha klabu ya Simba, pamoja timu bado haijakaa kuna muunganiko mzuri, lakini kuna kitu unaona kabisa wanaenda kukijenga ambacho kinaonyesha hapo mbeleni baada ya miaka miwili mitatu Simba hii itarudi kule ilivyokuwa kina Chama, kina nani, kina Miquissone, itakuwa nzuri sana.
Kwa hiyo unamkumbuka Chama.
Ni mchezaji yule. Huwezi ukasema wewe mkatae mchezaji kama yule, utakuwa una akili timamu. Yule ni mchezaji. Ni player, yani mchezaji, hakuna timu ambayo haimtaki mchezaji kama yule pale. Haijalishi kwamba ni mzee, amezeeka, amefanyaje, lakini unamuona kwa mfano mchezaji kama Aucho. Aucho ni mzee, lakini leo hii Yanga wakijaribu kumwacha mchezaji kama yule, Simba wanatia miguu pale. Ni mchezaji hatari. Anazeeka lakini anakuonyesha kitu. Kwa hiyo wachezaji kama hao wanatakiwa. Hakuna kijiji kaka kinachokosa wazee. Kwa hiyo ndio maana klabu ya Yanga ina wazee, lakini unaona kabisa kitu anachokionyesha pale ni kikubwa hao wazee. Umeelewa?
Ndio maana nyie kule kwenu kuna Kapombe.
Umeona Mohamed Hussein mzungumzie pia. Kacheza mechi zaidi ya 12 pale yule mwamba. Hajawahi kuumwa yule. Alikuja ndugu yake sio anamuita nani yule alikuwa anacheza kushoto nani mtu anamuita nani yule alitokaga wapi huko? Huyu nani tunamuita alimloga sijui kafanyaje Asante Kwasi, lakini alivyorudi mwenye dimba lake dunia aliiona.
Sasa hivi kuna Nouma pia akaitwa kwenye timu ya taifa.
I say wengi wataitwa sana timu ya taifa kwa kiwango hicho wanachokionyesha. Si unaona kina Edwin Balua wanaitwa, watoto wanaonyesha, mpaka engineer mwenyewe akasema katika mchezaji ambaye anamkubali yule mwamba yule.
Edwin Balua.
I say hatari. Yule ni invisible pia. Unaona kabisa anapewa pasi mtoto anatoa, anatanua, anaweka kamba.
Lete.
Watu wanapiga zile nani kamba. Yule anakufungia mpaka matako ujue.
Watu wanasema kuwa mlipata mtelezo maana yake Tabora alicheza kwa hiyo
Hakuna mtelezo. Mtelezo kwani yule ni mlenda? Kwani yule ni mlenda? Kwani hao unataka uniambie Yanga wampata mtelezo? Kwamba ni ngumu?
Watu wanasema Tabora
Juzi kachezea goli 4 sijui 3 huyu Kagera.
Wewe mimi niingie.
Na kachezea pamoja na Singida. Sasa ukisema mtelezo, mbona nyinyi mmemshinda kumfunga huyu ambaye kafungwa goli 3 na Singida, ambayo Singida ilikuwa ni umu? Hakuna kitu kama hicho. Mpira ni sehemu ya makosa. Pia klabu ya Yanga leo hii ilikuwa na nafasi nyingi ya kufunga. Wamekosa wenyewe. Wale hawa mabeki wa Kagera hakuna kitu walichokionyesha wao. Unaona kabisa wanapiga pasi, wanaharibu, wanakamata wapinzani, wanashindwa kutumia nafasi. Yanga tu wao ndio wameshindwa kutumia nafasi. Anatoka mtoto kutoka benchi, nafasi hiyo Clement Mzize. Respect sana yule pale.
Unamkubali, unamkubali,
Okay, shukrani.
Nampenda
Mambo vipi?
unamkubali sana.
sana.
Oh, fresh mwanangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Angalia kamera.
Oh, mimi naitwa jina Baraka Asmani. Sawa, mimi ni shabiki wa Aziz Ki kabisa, damu damu liali.
Sio wa Yanga.
Ni wa Yanga. Sawa, naikubali Yanga. Oh, mimi naikubali Yanga. Sawa, ni mchezaji wangu. Lazima nimkubali nani? Yanga. Sawa. Aziz Ki lazima nimkubali. Unamwona huyo anasema kwamba nani nani huyo Chama amkubali ni aje ni aje.
Tuje leo kwenye mchezo wenu. Mmepata ushindi wa bao 2-0. Wapinzani wenu wana magoli 7, pointi 6.
Sawa.
Hii inawapa ugumu kiasi gani?
Sisi haiwezi kutupa ugumu au wamejitanguliza mbele. Si unaona? Unaona yule Fountain Gate waliocheza naye.
Niulize shuti waliompiga ule golikipa wao, waulize wamepiga shuti gani wale? Kamara wamepigwa shuti gani? Wale watoto walikuwa wanajilinda, ila wao walikuwa wanawashambulia kila muda, sawa? Walikuwa wanashambulia kila muda. Ila leo hii umeona kazi iliyofanyika pale Adube pale. Umeona? Lazima tutakuja wazibu hiyo mechi, tutakuja kufuata, lazima tutashinda goli 5. Ni lazima mkono. Lazima.
Mshinde goli 5.
Lazima tushinde goli 5. Mimi na
Dube leo akosa zaidi ya nafasi 4.
Oh, asikia, umeona Wadube lazima tunampa tu moyo tu ili aendelee tu kupambania kilicho anachokifanya. Leo tu lazima wale wachezaji wale Kagera Sugar wale pale, siku zote mimi nakubali wanakuaga ni wagumu. Umeona msimu ulioisha unaona tulipambana mpaka tukatoka nao sare. Wale wenyewe hata walikuwa wanapambana kwamba tudraw nao, unaona walikuwa wameanza kurudi nyuma pale, wanakuwa wanarudi nyuma na defense. Unaona? Ila mwisho wa siku kwa sababu anaingia mtu kama nani Aziz Ki pale ni aje Pacome. Unaona mwisho wa siku Max Nzengeli akaweka kamba pale. Umeona?
Aziz Ki leo anaonekana kama alikuwa chini ya kiwango.
Aziz Ki alikabwa na watu karibia watatu pale. Unaona mmoja hapa wawili pembeni hapa, mwingine nyuma hapa anamkimbiza Aziz Ki. Isingewezekana apige na mguu wake ule wa kushoto. Unaona? Walikuwa hawataki kumruhusu apige na mguu wa kushoto. Wangemruhusu kidogo tu angewazibu. Angewazibu.
Mchezaji gani leo aliyokufurahisha kwenye mechi ya yenu dhidi ya Kagera?
Mchezaji gani aliyonifurahisha ni Max Nzengeli kwa kazi aliyoifanya. Unaona amejituma kabisa, kapambana, mwisho wa siku unaona kafunga goli lake. Umeona? Mimi amenifurahisha kabisa sana ya Max Nzengeli huyo.
Okay, shukrani.
Asante sana.